Good morning. Jumapili ya unabii wa dunia, Februari 28 mwaka 2021. Unabii wa dunia, naombea kwa sababu naona mapinduzi ya kijeshi na naombea katika jina la Yesu.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Jeshi la rejea madarakani kwa mara nyingine tena nchini Mali baada ya viongozi wawili walio serikali ya mpito kuchukuliwa jana usiku kwenye kituo cha jeshi. Ufaransa yalaani hatua hiyo. Mapinduzi ndani ya mapinduzi. Hivyo ndivyo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameelezea matukio nchini Mali ambayo yamemrejesha Kanali Assimi Goita madarakani. Kanali Goita aliongoza mapinduzi ya mwaka jana nchini humo na amekuwa akihudumu kama makamu wa rais katika serikali ya mpito. Lakini usiku wa jana watu ambao walikuwa wamewaweka kuhudumu kama rais na waziri mkuu katika kipindi cha mpito walikamatwa na kuondolewa katika nyadhifa zao na kumwacha Kanali Goita uongozini. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka waachiwe mara moja. Esther Kahumbi anaarifu.
Rais Bah Ndaw, Waziri Mkuu Moctar Ouane na Waziri wa Ulinzi Souleymane Doucouré wamekuwa madarakani kwa kipindi kifupi tu. Miezi 9 baada ya serikali ya mpito kutangazwa, tayari wameondolewa, na sababu ni kuwa hawakumshirikisha makamu wa rais katika uteuzi wa serikali mpya.
Témoigne d'une volonté manifeste du président
Hatua kama hii inaonyesha nia ya rais wa serikali ya mpito na waziri mkuu kukiuka mkataba ulioiunda serikali, kinyume na kiapo alichochukua Septemba 25 mwaka 2020, na hivyo basi kuonyesha alikusudia kuhujumu muda huu wa mpito.
d'où une intention avérée.
Katika mabadiliko ya serikali, wanajeshi wawili walipoteza nafasi zao na muda mfupi baadaye rais na waziri mkuu walihamishwa hadi kituo cha kijeshi nje ya mji mkuu Bamako. Wanasalia kizuizini. Kwenye barabara za Bamako maisha yanaonekana ya kawaida, japo kuna wasiwasi, raia wakiwa na hisia mseto kuhusu mzozo huu wa kisiasa.
Tumechoshwa na kamata kamata hizi za kila mara zinazofanywa na jeshi. Wanavamia watu, aidha kuwaua au kuwakamata, na hatuelewi kwa nini.
Mimi naunga mkono jeshi, sipingi watu kukamatwa, wanatakiwa kuachwa wafanye kazi yao.
Katika mapinduzi ya Agosti mwaka jana, jeshi lilimuondoa madarakani Rais Ibrahim Boubacar Keita. Ndaw na Ouane walitwikwa jukumu la kuongoza muda wa mpito wa miezi 18 kujiandaa kurejesha utawala wa raia. Umoja wa Afrika, Umoja wa Ulaya na Marekani wameelezea wasiwasi wao kuhusu kile kinachoonekana kama mapinduzi mengine ya tano katika historia ya Mali. Umoja wa Mataifa unataka rais na waziri mkuu waachiwe. Muungano wa ECOWAS umetuma wawakilishi wake Mali.
Ce qui a été conduit.
Matukio Mali hayakubaliki, ni mapinduzi ndani ya mapinduzi, na tunahitaji kukemea mara moja. Sisi Umoja wa Ulaya tuko tayari ndani ya saa zijazo kuweka vikwazo dhidi ya waliohusika.
Matukio haya huenda yakazidisha hali ya kutotengemaa katika taifa hili la magharibi mwa Afrika, ambapo wapiganaji wa Kiislamu wanaohusishwa na Al-Qaeda wamedhibiti maeneo makubwa ya jangwani. Yanatekeleza mashambulio ya kila mara dhidi ya wanajeshi na raia, na huenda yakajinufaisha kutokana na hali ya kisiasa iliyopo sasa. Kwa sasa Kanali Assimi Goita anasema safari ya kufikia demokrasia bado haijulikani. Uchaguzi ni mwaka 2022. Lakini kwa kuwakamata viongozi wa serikali ya mpito ni ujumbe kuwa jeshi bado ndilo linalotawala Mali. Esther Kahumbi, BBC.